Shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba K, mambo vipi?
Poa poa.
Kwanza hongera kwa kuweza kufika kwenye birthday ya Agi. Kwako Agi ni mtu wa namna gani?
Ni shabiki mwenzangu. Shabiki mwenzangu wa Simba, tumejuana kwenye Simba na tumekuja hapa kumsupport kwa kile ambacho anakifanya kupitia watoto yatima. Kwa hiyo Simba siku zote ni nguvu moja. Kwenye nguvu moja huwa tunaunganisha vitu vyetu vyote. Kwa hiyo amefanya jambo jema na sisi tuko nyuma yake kwa ajili ya kumsupport na tunashukuru Mungu watoto wamekula vizuri, wamefurahi, wameenjoy na uzuri ni kwamba watoto wengi humu ndani ni Simba.
Na ukakaa jikoni.
Na nikapika. Sio nimekaa jikoni. Waliokaa jikoni ni wengi ila hawajapika.
Na dera ukavaa.
Na dera nikavaa.
K, tumepata taarifa kuhusiana na mlinda mlango Jefferson Brazil, Brazinho Minho, huenda amepata majeraha na Simba wamemtoa kwenye kikosi chao. Muda wote kwanza sasa wanaweza kumtangaza golikipa mwingine. Watu wanasema kwamba kipa yule alikuwa ni kipa wa mchongo, ndio maana Simba wakaona lile sio kipa bora, ndio maana wakaamua kuachana naye. Kwako umepokeaje taarifa hii?
Sasa sisi kuwa na kipa kutokuwa na kipa sio jambo la muhimu sana. Sababu sisi tumeshasema Simba safari hii hata ikicheza bila goalkeeper hamna mtu atatufunga. Yaani wao makipa wapo tu kwa sababu sheria inasema lazima mchezo 11. Otherwise sisi tulikuwa tunashinda na kipa. Kwa hiyo abadilishwe asibadilishwe, mimi bado sina mashaka yoyote. Kikosi changu kimekamilika. Nilisema mwanzo naiona Simba ikienda kucheza bila goalkeeper. Yaani ingekuwa tunaruhusiwa kweli, basi haya masuala ya makipa kipa angekuwa hamna. Sasa unamsajili kipa unamlipa mshahara afu anaenda kusoma gazeti. Kwa hiyo vyovyote vitakavyokuwa. Vyovyote vitakavyokuwa. Ali Salim yupo, Mohamed Feruzi yupo. Kwa hiyo sina mashaka, atakayeongezwa pia sawa. Yaani sina mashaka yoyote kuhusiana na swala la goalkeeper.
K, afisa habari wenu aliwahi kusema kuhusiana na jezi namba 20 ya Jonas Gerard Mkude itapumzishwa, isafishwa mpaka pale atapopatikana kijana ambaye atafuata nyendo ama nyanzo za Gerard Mkude.
Itastaafishwa.
Tumemwona kapewa Shemalon Fonda amepewa jezi namba 20, watu wakashtuka wakaona imekuwaje? Ina maana msemaji na uongozi hawana maelewano mazuri, ama msemaji tu aliamua kusema kwa ajili ya kufurahisha baraza. Na umepokeaje swala hili kuona kuwa ni mjadala mkubwa?
Si ni Simba. Simba kitu kidogo ambacho utafanya the big deal. Yes, ni hata nyinyi pia mna enjoy kupata content za Simba. Mna content za timu nyingine? Hamna. Hiyo ndo Simba Sports. Lakini namnukuu Ahmed alisema akipatikana kijana. Na nanukuu tena amesema tayari alishapatikana. Ila kwa uzito sasa wa ile jezi kijana akaamua kumpa Jemalon ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo mimi afu namba ya jezi ni mali, namba ya jezi ni mali ya klabu. Kwa hiyo sisi ndio tunaamua. Na hii ndio jezi ya kwanza imewahi sana kupata mtu baada ya kustafishwa. Kwa hiyo vitu vidogo hivyo vimeisha.
Lakini mlisema mnaistafisha. Je, Shemaloni mmejiridhisha kuona je anaweza kuvaa jezi namba 20? Kwa sababu kuna wachezaji walikuja wakashindwa kucheza ndani ya Simba wakaondoka.
Hivi unaelewa maana ambayo mimi nimekwambia? Nimekwambia hivi. Jezi namba 20 Ahmed alisema atapewa kijana. Sawa sawa, kutoka Simba B, na kijana alishapewa. Umenielewa? Lakini baada ya hicho ambacho kimeendelea, kijana akaona sio shida, kwa nini simbariki kakaangu hii jezi? Kwa hiyo sasa kaka unasema eti Shemaloni itamtosha. Kaka hebu mtake radhi. MVP yule.
Sio amesema kwamba wameshamba taarifa ya Jonas Gerard Mkude kuja kuagwa ndani ya Simba Day. Kwa watu wakasema sasa Yanga watamruhusu Mkude aje kuagwa kwenye timu ambayo sio timu yake,
Sasa sisi hata yani chochote kitakachotokea, aje asije, haitupunguzi chochote. Kwa hiyo atakaa ataamua mwenyewe, akija itupunguzie, asipokuja pia haitupunguzii vile vile. Hii ni Simba Sports Club, team namba 9 barani Afrika.
lakini mnatamani kumwaga. Mnatamani kumwaga.
Nimesemaje? Akija sawa, asipokuja sawa.
Lakini msi mnatamani kumwaga?
Sio jambo kubwa sana. Kama yeye anaona ni matamanio basi angekuja. Malizia, malizia.
Kuelekea Simba Day, kuelekea Simba Day. Unaendelea kuzungumzia kuelekea Simba Day, tunaona mnacheza na Padamo.
Tunamalizia, tuna dakika moja.
Padamo.
Anakata keki, tunamalizia baada ya Simba Day. Baada au kabla.
Simba Day mnaenda kucheza na Power Dynamos ambao pia huenda mkakutana nao kwenye hatua ya qualify kuingia group stage Champions League.
Tunawafunga, tunaweka kwenye jambo. Bwana sasa Paida na Mboa atashindana na sisi. Hawezi kushindana na sisi. Ni vitu vidogo sana hivyo. Sawa. Kwa hiyo sisi kwetu Pada na tunashukuru pia Mwangwa naye. Yeah.
Ana asante.
Zaliwa kila mmoja anaenda kulipa. Yaani naanza na Mary alionimwagia ukoko. Mary Mgogo, umenimwagia ukoko wewe na Chris. Kwa hiyo mimi nimejiandaa, na kuna mmoja birthday yake ni tarehe 1, alafu ni siku ya uzinduzi pale Buza, mwambie tu ajipange ajiandae.
Huko nyuma mimi sipo.
Hamna shida.
Haya maji tumetoka nayo mbali.
Yaani nimekubali.
Maji yaheshimiwe.
Kwa hiyo kwa kweli ni upendo. Mimi namshukuru Mungu na nashukuru jambo langu limefika hivi. Sikutegemea. Kwanza niwashukuru pia wote waliokuja hapa. Kwa upendo wao wameweza kuwepo na mimi. Kwa hiyo ni jambo la shukrani. Kwa kweli sina jingine la kusema kwamba nawashukuru watu kwa kuja. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa watu. Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na watu wengi. Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na wanasimba wenye upendo. Kuna wengine wanasema na wao ni wafupi. Mimi wafupi na warefu wote namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni jambo la shukrani kwa kweli.
Wewe ni mtu mashuhuri, ni mwanachama na ni mshabiki wa klabu ya Simba. Nataka tuambie, tumekuwa na mazoea kuona watu wengi wenye kariba kama ya kwako, status kama ya kwako, wakifanya sherehe kwenye makumbi, kwenda kwenye maeneo ambayo hawakutani na vijana kama hivi. Msukumo wako wa kuja kwenye eneo kama hili, na ni ujumbe gani unawapatia watu wenye daraja kama la kwako kwenye siku zao za kuzaliwa wanafanya vitu kama hivi?
Niseme tu jambo moja kwamba katika maisha kila mtu ana namna yake the way anavyopenda kuspendi maisha. Mimi maisha yangu siku zote namtegemea Mungu. Nimeingia kwenye ushabiki wa mpira, hasa tu niseme ushabiki wa mpira, niache maisha yangu mengine. Niliingia kwa kumtanguliza Mungu. Niliweka mguu wangu mbele na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Mimi kwangu kufanya jambo la kijamii kwangu ni jambo la kawaida sana. Huwa nafanya mara nyingi na nafanya kwa ajili ya Mungu, nafanya kwa ajili ya watu, nafanya kwa ajili ya wasiojiweza. Mimi naweza nikawa sina chochote, sina kitu, lakini kuna watu ambao hawawezi kutoa sadaka zao kuzifikisha mahali, lakini kwa sababu mimi tayari nimeshasimama as a icon, naweza kuwawakilisha watu wengi kufikisha sadaka zao kwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiki kitu ni jambo la kawaida kwangu kulifanya, na mtu mwingine ni shauri tu. Tuna vituo vingi, sio yatima peke yao. Tuna wagonjwa kwa mahospitali, tuna watu wako magereza, kuna watu mbalimbali, wazee ambao wanaishi katika mazingira magumu, wote wanahitaji msaada wetu sisi watu wengine ambao tunaweza kufanya pilika moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi tu ni washauri watu wengine kwenda kuspendi na kufanya vitu vingi ni hulka ya mtu, lakini pia turudi kwenye ile jamii ambayo inatuzunguka. Hawa watoto hawana wazazi, hana baba wala mama. Jiweke wewe kwenye position kama hiyo. Uko kwenye kituo, una baba, una mama, una ndugu yako, lakini umewekwa sehemu fulani. Je, utajisikiaje kwenye moyo wako? Utakuwa unaishi maisha gani? Lakini sisi tukiwapa upendo kama hulo, tumekuja hapa, tumefanya yote tuliyofanya, tumekula nao chakula, tumepika pamoja, tumeshirikiana pamoja. Hawa watoto tunawapa vitu ndani ya mioyo yao, wanajisikia faraja, wanapata amani ndani ya mioyo yao, wanaona kuna watu ambao wako wanawapenda na wako pamoja nao, wanasahau hata yale machungu ambao wako nayo. Kwa hiyo hii pia ni ibada kwa Mwenyezi Mungu.